Mkaupoteza maana waadhibu sana. Unasikia? Sasa Yanga inafaa iende na ile lengo ya kusema tunaenda, atwendi kwa kusema kama tusiingize goli. No, équilibre. Équilibre ni kusema balance ya kusema kama tukabe na tushambulie. Yanga ana ile nani? Ana ile uwezo. Yanga ana uwezo sababu gani? Yanga ana ule uwezo sababu wachezaji wa Yanga, Aucho midfield, za Aziz midfield, Faisal midfield, ce sont des techniciens. Techniciens ni wale watu wenye na mpia wanajua
Kuchezea
kucheza mpia, okay, mais sio watu wa nguvu wa kusema kama anapoteza mpia sasa Papi Chichimbi, unaona ni mtu anakeuka, anakufata na anakugonga, anakuangusha, unasikia? Wao sio watu wa vile, unasikia? Na kwa hiyo donc inafaa wakamate risk, ni kusema kama inafaa uende 100% 100%, na gisi wakenda wote 100% kushambulia kabisa, wanaweza kupata magoli juu biko na watu wa uwezo wa kuingiza magoli, wanaweza kuingiza goli mbili, inawezekana. Na ila wakenda na ile woga, na mnajua kule mwaka kama ngapi kule hawapotezi mechi, miaka mingi hawafungwe uwanja, mnaweza fanya draw, kufungwa ni shida. No, inaomba tu kufuatana na swali yako, Yanga kwenda tunaenda kushambulia, na huwezi kushambulia kama hauwezi kuingiza goli kama hamna watu wengi mbele ya goli, haiwezekani.
Nilisikia mashabiki uwanjani pale wakiwa wanalalamika kwamba kujiamini sana ndo kumeweza kusababisha Yanga kupoteza sana. Hii kwako ina ukweli wowote?
Bon, ukifikiria yenye naliwaambia wakati wanaingiza goli iko sasa vile wanajiamini sasa, unasikia? Na wakati unajiamini unasababu nani plan, una ile wanaita discipline, discipline tactique njo kitu inafanya timu unakuwa mkubwa sana. Donc hauwezi kutoka hata pembeni saa moja. Wakati unacheza dakika 90 unacheza na ile discipline na ile kitu yenyewe walikwambia uko nashinda au uko nafungwa, unaheshimia ile kitu. Wakati sasa wao wanajiamini, walishaingiza goli moja, unasikia? Wakati walijiamini na ndio wanawaadhibu. Na tena pale walikuwa ni bahati, sababu walipaswa kuadhibiwa tena zaidi. Mkiangalia mafasi ile ile anashindwa magoli kipindi ya pili, iko karibu fasi tatu yenye striker au fulani iko mbele ya goli peke yake, yeye na goli, ule goalkeeper ndio anafanya manani tatu ya maajabu, okay, na njoo ile kweli walijiamini, wakati walikuwa walishaingiza goli walijiamini, na ile kujiamini ikawatoa ile nani ya ikawatoa nani na ile sasa, na gisi natoka kuambia hawana wale wachezaji wa katikati wenyewe kuna ile tabia sasa ya Papi Chichimbi wa nini, wale wachezaji wenyewe midfield kuna nani wanaisha kupita, unakeuka unafata na unafata, unaenda unagonga refere au ana nani anapiga filimbi, unafanya kosa kama hauna ile.
Concentration.
Wakati mlishakuwa na Aziz akapanda akapoteza mpira pale sana, arudi tena, okay, mna Faisal naye pale pale anakuwa vile Faisal anagonga, ni wakati mko meta moja mbili, mtu akisha kuwa meta mbili alishaondoka, ana ile uwezo wa kumfuata na kumkuta, ni mnyang'anyo mpira, unasikia? Na ile ndio itapatia shida, inawapa shida, na kama hauna ile inakuwa shida. Kumbe usijamini sana. Wakati hauna ile, fikiria nisijamini sana, na ukajamini sana ni lazima wakuadhibu.
Fanya ukiwa kama analyst sasa, unaona ni kuelekea dirisha dogo sasa, Young Africans wanatakiwa kusajili midfielder ambaye wa kutumia nguvu
Ni lazima, ni lazima. Na midfield kutumia nguvu, wana wachezaji wenyewe wanaweza kufanya Yanga wapo wanaweza kufanya.
pale Young Africans.
My problem inakuwa ni ile uwezo wa kukosa sasa, nimutie Aziz Ki nje, nimutie Faisal, nimutie nani? No, saa moja unapaswa kuamua. Unasikia? Equilibre ya team, balance ya team. Balance ya team hauwezi kuwa tena kusema nikamtia Aziz Ki nje washabiki watakasirika, nikamtia Faisal nje watakasirika, nikamtia nani Aucho watakasirika. Acha nicheze na wote wawili watatu. Wakati unacheza na wote watatu, timu yako haina balance.
Unasikia? Na timu ikakosa balance, kuna mamechi wote watatu wanaweza kucheza. Tena mnacheza ligi kuu, unasikia? Mekuko mamachi mnacheza na wachezaji wa level ingine, pale inafaa kuamua. Inafaa kuamua. Unasikia? Na ile kama uamue mambo kama hii itatokea. Na mkiangalia tokea nani, tokea mwaka jana, mwaka huyu, nadhani ndio match ya kwanza. Bo kulikuwa Simba Yanga, ile kwanza ni derby, mnaita derby. Derby. Ya, okay? Ile ni derby, ni lazima mechi kuwe nguvu. Na ukiangalia ukafanya analyst nzuri, Yanga anakutana na timu mbili mwaka huyu ya nguvu. Alikutana na Azam mechi iliyopita na anakutana na hii timu. Unasikia? Si ligi Yanga iko juu sana kwa matimu mingi ya ligi. Unasikia? Na njoo ile Champions League ni matimu kama hii, ni matimu kubwa mingi yeye utakutana nayo. Na timu kubwa kama mingi, timu mingi kubwa inafaa kuwe na ile balance. Kufuatana na swali yake, dirisha ndogo ni lazima kuwe na mtu mwenyewe iko na ile nani. Sio hata dirisha ndogo, pale pale Yanga wapo.
Kina nani?
Unasikia? Huyu mtoto huyu jina lake nani yule? Aliingiza mwaka juzi, aliingiza goli moja ya Yanga ya mbali hivi, mrefu, jina lake nani? Hapana bala.
Mauya Zawadi.
Ya. Huyu iko na nguvu. Iko na nguvu. Unasikia? Hata huyu kijana alitoka Azam ule, naye anakimbia.
Sure boy.
Anakimbia sana. Unasikia? Unaweza kamata balance ya ule anacheza muda fulani anachokesha kwa watu pale. Sasa unakuwa unabadilisha na mchezaji mmoja kwa wale wenyewe unatumainia Faisal wa nani? Ule alishachokesha anawatumikisha sana. Wenzako wanachoka, kisha unaleta ule sasa mwenyewe na technique nzuri. Haya, timu inakuwa na balance.
Asante sana.